Bili majibu ya barua yako uliyotuma Mzuri Alamala.
Ndio nasubiri. Kwani wamejuaje?
Barua yako haitojibiwa.
Kwa nini haitojibiwa? Na nipo hapa nasubiri majibu kwa muda mrefu sasa.
Kwa sababu imezuiliwa na wachawi.
Kivipi?
Kwa sababu barua yako haina nguvu, ni ya kawaida tu. Wachawi wana nguvu nyingi kuliko ile barua uliyoituma. Ndio maana imekuwa rahisi sana kuidhibiti. Hata mimi mwenyewe imepita mikononi mwangu na nimeisoma. Au unataka nikwambie kimeandikwa nini mule ndani? Wakuu, naomba mnisaidie nijue yule mchawi katumia nguvu za aina gani. Si ndivyo ulivyoandika Mzuri Alamala?
Hili haliwezekani. Hili haliwezekani kabisa. Kwa nini barua iende kwao wakati mimi sijatuma kwao?
Sasa nahisi ulikuwa unanitazama kiwasiwasi tu. Bado hujajua nguvu nilizokuwa nazo 45. Watu wa Bagamoyo Empire. Ngoja na mimi nitume barua yangu. Tuone itajibiwa au sitopewa majibu kama wewe. Wakuu, nahitaji kujua huyu mtu ametumia uchawi wa aina gani kumloga Ebugwa. Majibu yashatoka Mzuri Alamala.
Lakini mbona ninashangaza? Ajabu hii.
Uchawi uliotumika ni uchawi wa nguvu za Ebugwa mwenyewe. Hakuna kingine chochote cha zaidi. Ndio maana toka mwanzo nilikwambia Ebugwa hawezi kulogwa kirahisi. Nguvu zake mwenyewe zimetumika kumdhibiti. Ndio maana haya mambo yote yametokea. Hivyo basi, ili kutoa uchawi uliokuwepo katika mwili wa Ebugwa, anatakiwa apatikane mwanamke ambaye ana upendo wa dhati kwa Ebugwa, alale naye. Baada ya kulala naye, sisi pale kuna vitu tutakuwa tunavifanya, na hapo uchawi ndipo utakapokuwa umetoka katika mwili wa Ebugwa. Ni hivyo tu Mzuri Alamala.
Nashukuru 45.
Naona wanawake watatu hapa. Kwa hiyo inabidi wote tuwapime ili apatikane huyo mmoja.
Sasa wewe unamfuata nani? Unamfuata nani? Mimi sitaki kusindikizwa hata sekunde moja. Sekunde moja tu sitaki. X second sitaki. Muone. Mtu gani wewe? Mtu gani unanipa mimi mkanda wa jinsi wa nyongeza? Si mkanda wa jinsi wa nyongeza huu. Mimi na mkanda wangu original, unanipa mkanda wa jinsi wa nyongeza tena utakuwa mume wako.
Mimi ndo ambaye nimekuchagulia hizo nguo na utazivaa penda usipende. Kama unaona huo mkanda mbaya basi nenda kavae huko ulipoenda.
Nyo. Tena wewe ngoja. Wewe usinichukulie mimi boya yani, mimi sio boya. Mimi sio boya, vitu ni vya kwangu, unanipangia masharti. Eh? Unanipangiaje masharti? Sitaki kusindikizwa na wewe. Nikitoka unatakiwa ubaki nyuma. Eh, mimi ndo nimeamua maisha yangu hayo. Ah, nasikia kufa. Yaani haiwezekani mtu anakaa Kongo hajavaa Burundi. Ushawahi kuona wapi?
Ndio, ukiona Kongo mbali sasa ndio utarudi Burundi ili uwe unabadilishia papa. Ila ukiona Kongo na Burundi ni karibu, utakuwa unaenda unarudi, unaenda unarudi mpaka utazoea.
Ah. Kama umeenda Burundi nikapigwe SMG, si ndio?
Ehe.
Eh? Nikapigwe wewe sio hivyo. Yaani mimi nikienda Burundi nipigwe SMG, bora nikie Kongo nipigwe bomu. Sitaki mimi kuona kuja kubadilisha. Ah, majirani.
Kaa Kongo na nguo zako hizo hizo.
Sasa nisikilize. Yaani haya maamuzi naongea ni ya kiume. Sawa? Ya kiume? Sasa ole wako. Unipangie pangie sheria. Sitaki kupangiwa sheria kwenye maisha yangu. Sitaki kabisa. Mimi nimeamua kwenda Kongo na Kongo kuna changamoto, umeona ni waka moto. Nataka sometime nitafute mtu wa kunisaidia. Siwezi kuishi bila kuishi pale Kongo. Usinilazimishe. Ukinilazimisha navuka kabisa naenda Tanzania. Tuone utanipata wapi. Ngoja kwanza. Nikupige kichwa. Nikupige kichwa. Ah, sasa sema nyo.
Nyo.
Ah. Ah, unanzalau.
Ndo hapa.
Kwa hiyo anakaa hapa?
Eh, hapa ndo anakaa huyo mtu aliyemloga Hebugwa.
Sasa tunafanyaje mpaka atoke?
Yeye mwenyewe tu kama kweli ana uwezo mkubwa atakuwa ameshatusikia na atatoka mwenyewe.
Yeye nahisi la, unajua kanifurahisha. Yaani mpaka mtu afikia na mloga kakaangu. Yaani hapa nahisi burudani. Wewe. Kwanza akija picha ninaanza fanya kama unaona tu.
Akifika tu hapa naambia piga magoti chini.
Yaani wewe ndo mpigisha yeye magoti?
Hii, wewe mdogo unanichukuliaje? Na yani sina maneno mengi. Naambia tu angalia juu. Mimi ndo mwenye roho ile. Piga magoti chini.
Yaani hapo tu ndo bado haijakufikia. Je, kama itakuwa soya kwako?
Wewe mama mdogo vipi? Ile roho ya kwangu uone inavyonifatafata. Tena kama wewe nilivyokuambia ni mara kwanza tu nimekwambia tu ukaanza kumtetemekea. Asa subiri aje, yani magoti chini.
Ila ni kweli nilitetemeka.
Umefanya vizuri sana kwa kumpa nguo zake. Lakini hivyo vitu vyake vilivyobakia usimpe.
Nimesha kuelewa. Siwezi kumpa hivyo vitu ambavyo vimebakia. Lakini pia mume wangu alisema atarudi kwa sababu hawezi kufikia mtaani au kwenye nyumba zingine. Kasema akimaliza mambo yake atarudi, atavunja mlango na ataingia ndani.
Sasa hapo tunafanyaje? Nikuachie swala lako wewe na mume wako au maana kuna kitu nahitaji unisaidie.
Kuhusu mume wangu akifika nitajua nini cha kufanya. Na kitu gani hicho ambacho unahitaji wewe nikusaidie?
Unajua uchawi uliotumika kumloga Ebugwa ni uchawi wa nguvu zake yeye mwenyewe. Ebugwa kwa sababu hajitambui uwezo aliokuwa nao, ndio maana wale wachawi waliomloga wameamua kutumia nguvu zake yeye mwenyewe kumloga. Ila angekuwa anajitambua kwamba yeye ni nani na nguvu zake ni za aina gani, basi ule uchawi usingeweza kufanikisha kumpata. Hivyo basi inahitajika mwanamke ambaye anampenda kweli Ebugwa alale naye ili ule uchawi utoke. Na wakati analala naye, sisi kuna vitu tutakuwa tunavifanya pale. Kwa hiyo huo uchawi ambao alikuwa nao Ebugwa unatoka. Kwa kuwa inahitajika mwanamke ambaye anampenda kweli ndio aweze kufanya hiko kitu, basi nawe pia tumekuweka kwenye listi kwa sababu ulisema unampenda. Utaweza kutusaidia katika hilo?
Mimi nimeshakuelewa. Basi tu nikuahidi kwamba mimi nitamsaidia.
Unampenda kweli?
Ndiyo, nampenda.
Ila peke yako haitatosha.
Hapana. Haina haja ya kutafuta wengine. Nimekwambia mimi peke yangu natosha kwa sababu na uhakika kabisa nampenda kweli. Kwa hiyo usihangaike kutafuta wengine.
Lazima tutafute na wengine wa akiba kwa sababu hatuna uhakika kama wewe peke yako unafaa. Ukipiga hatua hata moja na kufanya kitu kibaya. Hivi baba gani wewe? Hivi wewe kabisa kweli na wewe unaweza ukajivunia kwa wewe ni baba? Eh? Mimi najua baba bora ni yule baba ambaye anasimama upande wa mwanae. Baba bora ni yule baba ambaye anasimama kumtetea mwanae. Wewe ni baba gani? Baba huna hata chembe ya utu. Baba unayekubali kuongozwa na mtu. Baba gani wewe? Nilitegemea wewe mzee utakuwa sana karibu na mwanao. Lakini ndo kwanza unazidi kumfanyia vitu vibaya kabisa. Eh? Hili jambo limenisikitisha sana. Na limeniuma pia. Yaani naumia sana. Kwa sababu Ebugwa hata siku moja hajawahi kujivunia kuhusu wewe.
Mimi naomba samahani sana. Tena naomba unisamehe sana. Mimi nilikuwa nafanya vitu ambavyo sivifahamu. Lakini nashukuru sasa hivi nimeshatambua ukweli wote. Kwa hiyo siwezi kuendelea tena na ujinga ambao nilikuwa nafanya. Nashukuru sasa hivi nimeelewa nini kinachoendelea.
Sawa. Hapa kwako mimi nimekuja kwa lengo moja tu, wala sija kupokea msamaha wako. Nimekuja kwa lengo moja tu na nahitaji unisaidie. Kama utaweza. Ebugwa amelogwa. Uchawi uliotumika kumloga ni uchawi wa nguvu zake mwenyewe. Yaani nguvu zake zimetumika kumdhibiti yeye mwenyewe. Yote haya yametokea kwa sababu Ebugwa bado hajajitambua kuwa yeye ni nani. Kwa hiyo ili kuutoa uchawi katika mwili wake, ili kuutoa uchawi katika mwili wa Ebugwa, Ebugwa anatakiwa afanye tendo la ndoa na mwanamke ambaye anampenda. Yaani mwanamke ambaye mwenye mapenzi ya kweli kwa Ebugwa. Kikishafanyika hiko kitu, basi uchawi utatoka katika mwili wake. Na hapo ndipo tutakuwa tumeshamsaidia Ebugwa. Naombi moja, tunamtaka aliyekuwa mke wake na Ebugwa na yeye aingie katika hii changamoto. Kwa sababu mpaka sasa tuna watu watatu na yeye akiwemo tumemjumlisha. Na wewe ni mtu wake wa karibu sana na itakuwa rahisi sana kumwelekeza. Kwa hiyo ili kufanya mambo yote yawe sawa, naomba nisaidie katika hilo.
Mimi niko tayari kwa yote yale ambayo unaniambia. Na vile vile mimi natamani sana kuwa na mwanangu Ebugwa karibu. Kwa hiyo kwa hilo unaoniambia, mimi niko tayari kuungana na wewe bega kwa bega ili tufanikishe hili zoezi.
Mimi nitaongea naye kwa sababu yeye ananiamini sana mimi. Kwa hilo limekwisha. Naomba tu unipe muda.
Nani sio mchawi?
Wewe unatushtua unatujua sisi. Na kwa unanishtua. Haya ningedondoka hapa ningezimia. Alafu unanishtua shtua. Wewe nitakukata mabao. Wewe unajua sisi tunafanya nini hapa? Unajua sisi tunamtafuta nani? Au nikikuuliza mtu tunamtafuta utatusaidia? Utatusaidia? Eh? Ah, sisi tunamtaka mtu wetu. Tusaidie sasa. Mailo li mtu linatusumbua. Yaani kwanza mbicho wako unaonekana hata ni mbaya kwa sababu anasumbua mtaa mzima. Mama niache. Yaani anasumbua mtaa mzima. Mimi natamani nije nimkamate.
Vishi. Tunayemtafuta ndo huyo.
Ndo huyu?
Eh.
Hata nani mama?
Ndo mwenyewe sasa.
Ah, piga magoti chini. Mbona jeuli? Wewe, nimekuambia piga magoti chini. Mbona uniheshimu? Hebu angalia juu kwanza. Piga magoti.
Nyamaza wewe.
Inauma mama.
Kelele.
Inauma.
Nimesema nyamaza.
Inauma.
Wewe tunasikia ndo ule mloga Hebugwa, si ndio? Sasa basi, sisi tumekuja hapa, tunaomba kushirikiana na wewe. Tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu hata sisi wewe Hebugwa ni adui yetu na tunashukuru sana kwa kuturahisishia kazi. Hivyo basi,
nyie hivi mnajielewa kweli? Mmetoka huko mtokako, mmenifuata mimi kama mimi ndo nilimloga Hebugwa. Mnaweka gani?
Sisi tumekuja hapa, tunaomba kushirikiana na wewe. Tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu hata sisi wewe Hebugwa ni adui yetu na tunashukuru sana kwa kuturahisishia kazi. Hivyo basi, tunaomba tushirikiane kwenye hilo.
Mshirikiane na nani? Na kwa jambo lipi mshirikiane na mimi?
Hiyo hiyo ya kumteketeza Hebugwa. Kwa sababu wewe umeshamloga, sisi kazi yetu kuja kumalizia tu tunachokihitaji.
Nyie, tusivurugane asubuhi hii. Naomba muondoke kwangu. Ondokeni.
Mama tuondoke.
Subiri kidogo tuongee naye.
Mama tuondoke.
Wewe naye nini jikaze?
Mama linauma.
Eh?
Tuondoke linauma. Tuondoke.
Ah, karibu binti yangu.
Asante baba.
Za nyumbani?
Salama kabisa. Za wewe?
Nzuri. Mimi nimefurahi sana kwa ujio wako, kuitika wito wangu. Sasa mambo yasiwe mengi. Hebugwa amelogwa.
Nani amemloga mume wangu?
Waliomloga Hebugwa kwanza sio kwa uwezo wao, ila wametumia nguvu za Hebugwa mwenyewe.
Unamaanisha nini baba?
Hao waliomloga Hebugwa wao wametumia nguvu za Hebugwa, sio kwa uwezo wao binafsi. Nguvu zake mwenyewe ndio zimemu. Ni kwamba kinachotakiwa kufanyika ili Hebugwa awe salama na aweze kupona kabisa, anatakiwa alale na mwanamke ambaye anampenda. Yaani mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati na Hebugwa. Kwa hiyo mimi nikaona hiyo sio mtu mwingine ni wewe.
Asante sana. Kwa sababu najua hakuna mwanamke atakayenishinda mimi. Na mimi ndio mwanamke ambaye nilisubutu kuolewa na Hebugwa. Na hiyo haimaanishi kwamba simpendi. Nampenda sana na sijawahi kumtoa katika moyo wangu. Kwa hiyo hakuna atakayenishinda kwa sababu najua mimi ndo Mrs. Hebugwa.
Lakini usijiamini sana kwa sababu mpo watatu ujue. Ninapambania hiyo nafasi.
Hawezi kunifikia mimi baba. Baba unanijua vizuri, yani nampenda mume wangu na sijawahi kumtoa katika hiyo nafasi hata siku moja.
Na mimi nimeona kabisa sio mtu mwingine, ndio maana nimekuita wewe. Sasa inatakiwa swala lifanyike.
Hiyo kazi inafanyika saa ngapi?
Inatakiwa ifanyike hivi sasa hivi. Na kusikiliza wewe tu hapo.
Mimi ndio nitakayeshinda baba, kwa sababu mimi ndio nampenda kwa dhati mume wangu.
Eh? Na mimi ndio maana nimekuchagua wewe kwa sababu najua nguvu zako.
Kupendwa si ndio huku bwana, kupendwa kuheshimiwa.
Asiye kupenda achana naye, kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa.
Baba umeanza lini hayo mambo na
Mimi najua kupenda kuheshimiwa, sijui asiye kupenda achana naye.
Yaani najiona kabisa naenda kushinda, unaonaje?
Mimi nilikuwa natamani nafasi hii kukutana na mwanangu Hebugwa. Lakini sasa naona imekuwa rahisi zaidi.
Kala.